Viongozi wa wilaya Magharibi A mnajihusisha na matatizo ya ardhi. Mbona makofi kidogo? Nasema naambiwa kuna baadhi ya viongozi wa wilaya Magharibi A wanajihusisha na matatizo ya ardhi wenyewe kwa wenyewe. Nyie wenyewe tafuteni nani sasa huyo? Tafuteni nani na nani wanafanya nini? Mkishindwa mkitaka kujua njooni nitakwambieni. Na kwa majina nitakutajieni. Msijihusishe na matatizo ya ardhi. Nyinyi mtende haki kwenye wananchi wanataka kujenga, wanataka ardhi.
Dr. Shein ameyasema hayo katika majumuisho ya ziara yake ya wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, katika ukumbi wa kituo cha utengamano Welezo mjini Zanzibar, ambapo Mama Mwanamwema Shein na viongozi wengine wa chama na serikali walihudhuria. Aidha, ameeleza kuwa katika ziara yake hiyo ya wilaya ya Magharibi A kuna mambo ameyaona ambayo yapo kinyume na utaratibu.
Niliyoyaona ni kama ifuatayo. Nilipita pale Chuini leo asubuhi, nimekuta mambo ya ajabu sana kabla hayakuwepo. Barabarani magari ya mawe yamesimamishwa pale, sasa ndio senta kuuza mawe. Wanauza miti wamehamia pale, sasa ndio sehemu ya kuuza miti. Kabla hapakuwa vile pale. Limeanzishwa soko, halina nyuma halina mbele. Na nyinyi watu wa wilaya na mkoa mnatazama, yote mnayaona. Maana hata kama leo umeona mimi, nyie mmeona juzi. Hamkuwakemea, hamkuwachukulia hatua, wapo pale. Katazameni.
Rais Dr. Shein amesikitishwa kuona agizo alilolitoa siku za nyuma la kuondoshwa kwa gari za mawe katika eneo la Mwanakwerekwe likiwa bado halijafanyiwa kazi na bado gari hizo zimeendelea kuwekwa katika eneo hilo na kuleta usumbufu kwa wapita njia. Rais Dr. Shein ameeleza haja kwa uongozi wa Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Makazi pamoja na uongozi wa mkoa na wilaya hiyo kushirikiana katika kuangalia miundombinu ya maji ili maji machache yaliyopo wananchi waweze kuyapata na kuyatumia ipasavyo. Amewapongeza kwa kufanya vizuri katika masuala ya ulinzi na usalama.
Mmefanya vizuri sana katika ulinzi na usalama. Mmepambana na wezi. Katika risala hii imeeleza wenyewe kuna wezi, kuna wengine wanatumia vitendo vya kutumia nguvu, mmepambana nao. Wengine wana silaha. Nishirikiana na mkoa wenu, mmefanya kazi nzuri sana. Mmevimarisha vikundi kadhaa za vijana katika kuweza kuwawezesha na kufanya kazi vizuri. Masuala ya udhalilishaji kijinsia wanawake na watoto mmefanya uzuri sana. Kesi nyingi mlizozitaja 114, alafu mkazichanganua, kazi iliyofanyika nzuri. Ajira vijana, mmehangaika vizuri sana vijana wetu hawa wanaovua dagaa wakaanika wakauza. Nimeangalia pale pahala hapa mazingira mazuri, wametulia, wameifahamu serikali yao. Hili zuri sana. Naamini na wengine mkikusanya nguvu ya kuwatafutia namna ya kuwajiajiri mtaweza kufanya uzuri zaidi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ, Haji Omar Kheri ameeleza hatua zinazochukuliwa na ofisi hiyo katika kutatua changamoto kadhaa.
Viongozi hawa watatusaidia sana kuwafahamisha wananchi na wanachama wa CCM juu ya mipango madhubuti sana ya kuondosha hili tatizo la maji katika mkoa wa Mjini na Magharibi.
Akisoma taarifa ya utekelezaji wa wilaya ya Magharibi A, mkuu wa wilaya hiyo Captain Khatibu Khamis Mwadini amesema kuwa wilaya hiyo inatekeleza mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini MKUZA awamu ya tatu, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020, malengo ya maendeleo endelevu SDG na dira ya maendeleo ya mwaka 2020. Naye mwenyekiti wa wilaya ya Mfenesini akisoma ripoti ya wilaya hiyo kwa ufupi ametoa pongezi kwa niaba ya viongozi na wana CCM wa wilaya hiyo, huku akiahidi kuwa ushindi katika majimbo yote sita ya wilaya hiyo ni lazima kwa Chama cha Mapinduzi. Akitoa neno la shukurani, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amesifu hekima na busara za Dr. Shein katika uongozi wake, hatua ambayo inasaidia katika kuleta maendeleo endelevu.